Shirika kuendeleza hamasa ya haki za walemavu na pia sheria za kuwalinda, bado hadi sasa walemavu katika kaunti ya Taita Taveta wanalalamika kusahaulika. Hezron Kimari na taarifa hiyo kutoka Voi.
Na makundi ya walemavu katika kaunti ya Taita Taveta wameendelea tu kuzungumzia baadhi ya changamoto ama mapungufu katika utendakazi wa serikali na uongozi, hasa ikilinganishwa kwamba vile vipengele vinavyoingiliana na SDGs. Na tutakuwa tunapata fursa ya kusikia tu baadhi ya kauli za wale ambao ni wawakilishi wa walemavu katika eneo hili la Taita Taveta.
From now tubadilike, tuangalie the public participation zenye zinafanywa haswa ya budget ama hii ya nini ya mambo ya CIDP, tujitokeze, na before tujitokeze tuwe tumejipanga ndani ya ile CIDP. Tuombe tuseme Wangolia kile tunahitaji, kama tuseme ni Wangolia ama Wataveta ama Wabundanyi, kama mnahitaji elimu ya kitu fulani, hebu nahitajwe pale. Tunataka training ama tunataka uelevu wa kitu fulani na fulani cha kiuchumi kitubadilishie maisha. Heri mwaka huu tufunguliwe macho, mwaka ujao tuombe pesa zitufaidi kuliko sasa hivi. Sasa tuko ugatuzi unaenda mwaka wangapi, kipindi cha ngapi cha tatu, tafuta uone kama hii pesa iliingia mahali, haikuingia mahali. Kitu yenye mko nacho ni nini? Hall, madarasa. Mnajua kwa nini lazima majengo yajengwe? Kwa sababu mtu wa kujenga nikiketi naye tutaongea juu ya 10%.
Wakati watu walipochaguana mwaka uliopita, tulitoka kama wanakamati tukaenda kwa serikali ya Mheshimiwa Wakujaa na tukatoa mapendekezo mengi ambayo tulikuwa tunataka kufanyiwe na kuangalia hali ya kazi vile ilivyo, lakini kile kitu ni kwamba hatuna data kamili ya walemavu katika kaunti yetu. Kile tulikuwa tunaomba ni kwamba kupitia kwa serikali kuu, kama kuna mapendekezo ambayo tunataka yafanyike, ni data ya walemavu. Tumesikia kwamba kila mtu sijui mwingine ana ugonjwa huu, mwingine anahitaji aende shule, mwingine anahitaji labda masomo, lakini kile kitu tunafanya ni kwamba tungepata data ya kaunti ya Taita Taveta tungekuwa tumesaidika vya kutosha. Kila kitu tunavyoongelea hapa tungekuwa na data na ingetusaidia sana. Sasa kama kutakuwa kuna msukumo zaidi ni ili tupate data ya walemavu.
So hata ukiniambia tutasema tuna collect data, ni data gani tuta collect kama wengine bado hatutawafikia? Na tena hii swala tayari limechukuliwa na watu wa, tunapigana na county government na organizations zingine ambazo, kwa sababu hii inahitaji nguvu kuzunguka na hali zetu kuzunguka huko kutafuta hao wenzetu. Kwa hivyo kuna mpangilio ya kwamba tutapata hizi data, but tayari kuna hawa tunaita H what CHVs. Hao tayari wameanza kuchukua chukua hizo data wakipeleka pale katika zile health centers zetu. Kwa hivyo jamii, wazazi, vile hata wazazi wengine wameongea pale, nyinyi ndio mnatu let down, kwa sababu kama mnaficha mlemavu. Mimi I remember vile mnaniona hivi, nilikuwa nabebwa na babangu nikiwa hivi na uzito wote huu, amebeba bagi yake, amebeba yangu na amebeba na macrutches nini, ananipeleka Mombasa all the way from Wundanyi.
Saa zingine mimi kama mlemavu wa macho ninaona hata hakuna haja niende kwa mkutano, maanake nikienda pale ule mkutano hauko accessible. Sasa kama nimekuja hapa ninasikia oh, kuna makaratasi yameandikwa mtasoma pale nyuma, mi siwezi yasoma. So mkiitisha mkutano, mnajua kuna walemavu. Walemavu wako aina nyingi. Kuna wale walemavu hawasikii, watahitaji interpreter. Ni juu yenu mtafute interpreter, manake yule mlemavu yuko nyumbani labda hana interpreter, so anaona sasa nikienda kwa ule mkutano hata nitaelewa nini? Ama mlemavu wa macho amekuja anasikia tu kuna mali mnasoma, mi sina kitu cha kusoma. Aya, mmeandika, saa zingine mnatumia projector, mtu anasoma tu prrrr, asomi polepole, yani angalau basi yule mlemavu wa macho aelewe.
Na kama ulivyosikia kauli za wawakilishi wa walemavu ni kwamba kupitia zoezi hili la kuhamasisha kuhusiana na haki zao wataendelea kupata kujua zaidi pengine jinsi ya kujitetea, na vile vile pia serikali na viongozi wataweza kujizatiti katika swala zima la kutekeleza haki zao. Na nikiripotia KTN News.
Shukran sana. Huyo ni mwenzangu Hezron Kimari akiwa katika kaunti ya Taita Taveta akifuatilia changamoto ambazo wanapitia watu wenye